Kwingineko, shule saba zilizoathirika na ujenzi wa reli ya kisasa huko Samburu, eneo bunge la Kinango katika kaunti ya Kwale, bado hazijakamilika kujengwa upya. Mojawapo ya shule hizo ni ile ya wanafunzi wenye matatizo maalum ya Ndohivyo Samburu mjini. Francis Mtalaki ameandaa taarifa hiyo.
Zaidi ya miaka 2 baada ya reli ya kisasa kuanza kufanya kazi, shule ya wanafunzi wenye matatizo maalum katika shule ya Ndohivyo Samburu mjini bado wanakodolea macho ujenzi huu, wakiwa na matumaini kuwa haya ndiyo yatakuwa makazi yao baada ya kupokea masomo. Ni swala ambalo sasa linaonekana kuwakera viongozi, wazazi pamoja na wadau katika elimu.
Na mpaka sasa tunavyoona bado iko chini kwa slab, imechukua muda mrefu sana ambao si kawaida ya kazi ya serikali.
Kufikia saa hii bado wako pale pale na kiwanja chao kilichukuliwa na SGR, kwa hivyo nafasi ni kidogo sana. Tunasikia kwamba tumedhulumika kwa hapo kwa sababu watoto wetu bado hajapata mahali pazuri.
Wazazi saa zote wanang'ang'ana na wale watoto ambao wanawashinda kwa sababu hawezi kuwa na mahali pa kuwapeleka.
Kulingana na shirika la reli nchini, mwanakandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi alitoweka baada ya kupokea kitita cha shilingi milioni 15 na kuwalazimu wao kuanza upya safari ya ujenzi wa shule hii, lakini ni kucheleweshwa kwa kujengwa upya kwa shule hizi kunakowapa kiwewe wazazi wakisema wanafunzi wanaendelea kupoteza ari ya masomo.
Itakuwa inatupunguzia mzigo wale watoto ambao wanakaa nyumbani na kutoa hawatembei, wengine wana shida, wengine wako hivi.
Kwa watoto wetu wenye uwezo maalum watakuwa wamepata mahali pa kupata mafundisho na pia vile vipawa wako navyo waweze kuvikuza wakiwa hapa.
Walijenga tu mashule lakini hakuna vifaa vyovyote waliweka katika zile shule, na hiyo pia tuliwasilisha. Mimi mwenyewe nikaandika barua, tumefuatilia mpaka sasa wanasema watafanya, lakini mpaka sasa hawajafanya.
Shule hii kwa mfano inaratibiwa kukamilika miezi 6 ijayo kwa kima cha shilingi milioni 110 na ujenzi ukionekana kwenda polepole. Kuna hofu kuwa huenda walengwa wasipate fursa ya kunufaika na shule hii kuanzia mwaka 2020 kama wanavyotarajia, japo wameelezea kuboreka kwa masomo endapo shule hizi zitafunguliwa rasmi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.